Asubuhi tumejifunza hivi. Kwa nini Mungu hataki uchoyo au wachoyo? Kwa nini Mungu hataki? Kwa sababu Mungu mwenyewe sio mchoyo. Mtoto wa mtoaji naye ni nani?
Ni mtoaji.
Haleluya. Haleluya. Sasa hebu nisomee Waebrania sura ya 7 mstari wa 8. Hivi ni wa 8? Hebu ni wa 8.
Mstari wa 8 unasema, na hapa wanadamu
Ndiyo. Endelea tu mama.
wapatikanao na kufa hutwaa sehemu ya kumi, bali huko yeye ashuhudiwaye kwamba yu hai.
Aha. Aha, kumbe ndo hiyo.
7:8.
7:8, endelea.
Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi.
Ndio. Mstari wa 10.
Kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye.
Mimi nataka uniazime akili zako. Uwezo wa mtu kutoa zaka, sawa? Sawa? Akiwa kwenye viuno vya baba yake. Umeshawahi kuimagine hivyo? Umeshawahi kuimagine? Umeshawahi kutafakari juu ya hilo? Umeshawahi kujua kwamba kuna haki unaweza ukawa nayo ambayo ilitendwa na mtu mwingine? Ni mtazamo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ni mtazamo. Ni mtazamo kwa maana kwamba wewe kitu cha kutoa unacho. Tuko kwenye Roho Mtakatifu na utoaji. Sawa. Na kipimo cha kwamba wewe umeokoka, Mungu anakuondolea roho ya uchoyo. Sema roho ya uchoyo.
Roho ya uchoyo.
Cha kutoa unacho.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lawi alitoa zaka. Sawa.
Amen.
It is the matter of your mentality. Ni habari ya akili yako ilivyofanyaje. Wewe nilisema hivi, mtu mchoyo ni mchoyo hata kwa nini? Kwa mfano.
Kwa akili.
Sawa? Yaani mtu mchoyo ni mchoyo hadi kwenye ndoa.